Kuona kama vile niliona ile ya nani ya Dr. Cheni ambaye imeisha nadhani, inasema mtaa nini si yule imechezwa pale. Sasa nikampigia ndugu yangu Cheni kwa sababu wao ndugu zangu wote namba zao nazo. Kama mwanangu una vipi hapo na nini, akasema ah, bwana we, hebu ngoja kwanza tutaangalia, lakini sidhani si nitakuweka wapi. Kaona haina shida.
Lakini mzee Kingwendu, ukitazama ile mtaa nini ile Kazamoyo, mtaa Kazamoyo. Wewe ukitazama movie ya mtaa Kazamoyo, uione nafasi yako mule?
Ipo nyingi na nafasi nyingi sana mule, nyingi sana kwa sababu ile movie kwanza imecheza kwenye asili fulani kama ya kizalamu zalamu fulani hivi. Naona bwana na uswahilini sana, uswahilini naona. Sasa sisi ndo tumepitia kule uswahilini, leo maisha yetu ya mambo za zalamu zalamu, uswahili uswahili sana tumepitia. Sasa nikaona kuna nafasi nyingi sana hapa za kucheza kwa upande wangu mimi, ndio umeona bwana mdogo vipi hapa kuna nafasi, akatoa nje, nikamwambia na noma fresh.
Mzee wangu, heshima yako.
Marahaba.
Mambo kabisa naenda.
E bwana, Mwenyezi Mungu ananisaidia ananipa company sometime.
Umekuwa ni mtu adimu sana, uonekane mjini hapa. Kazi nyingi ama tuitafsiri vipi?
Hii uadimu wangu kama ulivyosema ni kazi nyingi na safari za mikoani, kwa sababu sasa hivi tunavuna baadhi ya matunda yale ambayo tuliyopanda, unaona. Kwa hiyo kila mtu anakuwa na kuhitaji akuone live, unaona bwana, wafanya biashara mapromoter anakuwa anakuita, wanafanya biashara, wanaingiza watu, wanapata hela na mimi pia napata pesa. Kwa hiyo ukimya wangu sana kabisa kwa sababu za pilika pilika. Nikisema mikoani sio kama unaenda leo kesho unarudi, hapana. Shughuli zangu za kule mikoani hasa Mwanza, unaweza ukaenda wiki hii ukakata miezi miwili ukarudi miezi mitatu, sometimes mpaka msimu wa mpunga unaisha, msimu ya kule Mwanza inaisha, unarudi. Na huku kote ni kutafuta maisha kutokana na familia, kwa sababu mimi na familia nasomesha, unaona bwana, na wazazi ambao wananitegemea, unaona. Sasa bila kuhangaika hivi unakuta mambo sasa hivi hayaendi, unaona haya, na kuto kuonekana onekana ndo kama hivyo, kwa sababu niko pilika pilika, sijatengeneza bado mambo yangu, ila sana naonekana kwenye YouTube. Kwenye akaunti yangu ya YouTube, kama unataka kuona mambo zaidi mazuri zaidi, basi unapata kule kwenye YouTube. Watu washazoea kuniona kwenye Azam huku na nini, naona kwenye video, lakini sana kati nazidi kujipanga, basi washabiki ningependa kuangalie akaunti yangu ya YouTube ni Kingwendu GTV.
Umekuwa ni miongoni mwa wasanii ambao ukisearch kwenye Instagram kuna majina mengi ya Kingwendu. Watu wengi wanapata mapato kupitia wewe. Hivi wewe hili unaliona na kiasi gani huwa linakukwaza?
Kwa kweli inanikwaza sana sana tu, kwa sababu kipindi kile bado hatujajitambua vizuri, unakuta unamfanyia mtu kazi, unaingia mkataba na seni zangu tano, sawa sawa, nakupa lako fresh fresh, imemaliza. Lakini kumbe anakuunga kule kwamba Kingwendu CD, Kingwendu ngwendu lile, Kingwendu G, wewe hujui chochote. Unaona, yeye anapiga kule maisha na nini na nini, unaona. Sasa ile sio kitu kizuri, kwa sababu ukifanya hivyo ni moja dhuluma, unamdhulumu mwenzio, unaona bwana. Bora umwambie bwana, hii hapa tumemalizana, lakini kuna vingine naingiza kwenye akaunti ya YouTube, natumia jina lako. Katika kutumia jina lako kuna mkataba tutaingia kwa ajili ya lile jina nalitumia. Naona bwana, ili nikitumia jina lako nadhani akaunti itakuwa inatembea vizuri. Hiyo ndo ungwana, lakini mtu anaenda anajifungulia tu yeye mwenyewe akaunti nini na nini na nini na nini. Unaona bwana. Kwa hiyo hicho kitu mimi nimekipinga vikali, sio kizuri sana, nao ndo wameturudisha nyuma sana. Kwa hiyo baada ya kujitambua tambua na kushawishiwa na watu, bwana yeye ufungua akaunti yako, ufungua akaunti yetu, watu elewe akaunti unafungua alafu inakuwaje, tukaja kuelekezwa elekezwa na nini. Nikafungua akaunti yangu, alhamdulillah, akaunti inaenda vizuri na washabiki. Lakini naomba washabiki zangu muongezeke zaidi, sababu bado na washabiki wale wale. Waongezeke tu, wa subscribe kama kawaida, wa share na kucomment kama unavyosema. Naona na akaunti yangu ni Kingwendu GTV. Hiyo ndo akaunti yangu ya YouTube. Unaona bwana, ukiingia Instagram unaandika tu Kingwendu G Instagram. Ukija kwenye Facebook Kingwendu G, unaona bwana. Ukija tena kwenye TikTok ndo Kingwendu GTV pia kwenye TikTok. Lakini kikubwa tusapotiane. Kikubwa ni support. Unaona bwana, halafu Tunaona wenzetu wanatunga kina JB, kina Cheni na nini, lakini pia ningewashauri wangefanya na mabadiliko fulani, kwamba kikuwa wanachezesha wale wa zamani wakiwapambanisha na wale wapya, lakini unakuta kwamba sisi wametusahau sana sana tu, unaona bwana, wametusahau sana kwa sababu wasema wale wa zamani bwana washaishaga. Sisi watu wa zamani ndo tuna vitu vya kisasa na vya zamani vile vile, na tunabadilika sana kwamba Kingwendu labda ni comedian nitamweka mlangoni. Sasa useme comedy ushazoea kutuweka magetini hizi walinzi.
Walinzi
Hakuna. Mimi mboni kama naweza nikacheza kama mjomba, nikacheza kama baba, nikacheza kama nani, nikacheza kama bosi. Bwana, vyovyote vile. Naona bwana, na sauti kama zile zinabadilika kwamba wewe ni boss, unacheza boss unacheza boss unaweza ukacheza sauti ya kibosi bosi nzuri nini, mzazi ukacheza sauti mzazi, unavaa ule uhusika safi. Naona bwana, ndivyo inavyokuwa. Lakini sasa ndugu zetu nao sometime ukiwaambia bwana vipi, nakwambia bwana Kingwendu sijaona nafasi ya kukuweka na kuweka wapi hapa. Kwa sababu kaweni comedy kaona basi yani.
kama wanawatenga.
Kwa hiyo sometime ni hivyo, ushirikiano unakuwa unavunja moyo, sometime ushirikiano unakuja unakurudisha nyuma. Unakuta mwenyewe uwezo ukatunga kitu, uwezo ukana nini. Kwa hiyo tunatumia hela zetu sasa hivi kutengeneza filamu, kumtafuta director, naona bwana, kumtafuta kameramani, kutafuta kamera, unaona bwana, zote zina kodi na nini, nao unabidi walipe, unabidi utenge muda fulani ndo tutengeneze kitu kama hicho, watu wakubali. Sasa inakuwa ile sawa, ni moja ya changamoto katika mambo yetu ya sanaa, lakini sisi kikubwa ingekuwa wenzetu na wao wanaotoa hizo movie zao na filamu hizo, unaona bwana, wangekuwa na Twitter, bwana mzee K unakaa hapa, sina cha kukupa kinishika hiki, sio mbaya, maana kaa hapa, sina cha kukupa, shika hiki hapa, una familia nyumbani haina shida. So kama mtu kama mkubwa ukimuita Kingwendu anataka milioni 8, milioni 10, zote za kazi gani? Maisha tu, unaona, ni hivyo.
Lakini kwa engo hiyo kuna baadhi labda wasanii wakubwa wamemzungumzia JB hapo, tunafahamu kuna wengi ambao wanafanya vizuri kwa sasa. Kuna watu ambao labda ulishawahi kuwapelekea maombi, bwana, kama una nafasi yote jaribu kuniita mzee wako na mimi nipo tupate kusukuma maisha. Ulishawahi kuthubutu design hii?
Nimeshawahi kufanya hivyo, japo nilikuwa sipendi kufanya hivyo, lakini nishawahi baada ya kuona movie inanivutia ni nzuri, kwa sababu sisi tushazoea kuangalia movie za nje nje, lakini sasa hivi movie za humu ndani, tamthilia za ndani wanajitahidi sana Watanzania. Ukweli tuseme tu, sasa hivi Bongo Movie inajitahidi, baada ya kuona kama vile niliona ile ya nani ya Dr. Cheni ambaye imeisha nadhani, inasema mtaa nini si yule imechezwa pale. Sasa nikampigia ndugu yangu Cheni, kwa sababu wao ndugu zangu wote namba zao nazo. Kama mwanangu una vipi hapo na nini, akasema bwana we, hebu ngoja kwanza tutaangalia, lakini sidhani si nitakuweka wapi. Kaona haina shida.
Lakini mzee Kingwendu, ukitazama ile mtaa nini ile Kaza Moyo, mtaa Kaza Moyo, wewe ukitazama movie ya mtaa Kaza Moyo uione nafasi yako mule
Ipo nyingi na nafasi nyingi sana mule, nyingi sana, kwa sababu ile movie kwanza imecheza kwenye asili fulani kama ya kizalamu zalamu fulani hivi. Naona bwana, na uswahilini sana, uswahilini naona. Sasa sisi ndo tumepitia kule uswahilini, leo maisha yetu ya mambo za zalamu zalamu, uswahili uswahili sana tumepitia. Sasa nikaona kuna nafasi nyingi sana hapa za kucheza kwa upande wangu mimi, ndio maana bwana mdogo vipi hapa kuna nafasi, akatoa nje, nikamwambia na noma fresh. Naona bwana kingine, nikaona kuna JB ametoa moja ile. Kuna filamu moja nzuri tu alitoa nzuri tu, ziko nyingi ametoa tu JB, nikampigia naye pia JB. Afu JB ni swaiba wangu sana.
JB?
Sana. Swaiba wangu sana, ipata kazi issue za UMC zile Arusha wapi, huyu lazima nipige simu. Bwanangu mimi na issue za Arusha huku. MC vipi? Nilikuwa ni kuingia mkazo hapo la kidogo cheke cheke upate maisha safi. Sometimes ananitafuta sana sababu napiga Arusha huko na MC mimi nachekesha na nini. Lakini pia nilimpigia simu JB, nikamwambia mwanangu vipi hapo? Mbona naona la duniani hapo, tuongeze ongeze maisha hapo. Akasema mzee Kingwendu bwana, mimi sijaona nafasi ya kukuweka bado, sioni nafasi ya comedy. Nimesitaka kuongea na sasa, basi kama uioni nafasi ya comedy basi haina shida, fresh. Lakini mimi sio comedy comedy kama unavyonifikiria comedy. Comedy sawa, lakini mimi nina vitu vingi. Serious pia nacheza, comedy nimo. Naona bwana.
Nategemea director, akikuangalia direct kwamba huyu bwana director huyu anamsimamisha kwa mjomba hapa, anakuwa mjomba mmoja mkali, mjomba mmoja mtaratibu, mjomba mmoja kuelimisha elimisha kuhusu mambo ya elimu kwamba kusoma ni muhimu sana. Bwana, hadi kimweka hivi labda baba mdogo, baba mkubwa au baba wa familia akiwa na mke, kuna labda kuna maelewano fulani, bwana baba huyu na mke wake ambao wameishi miaka mingi, kwa sababu nini? Bwana kwa nini nimeishi miaka mingi? Naona bwana, tunaangalia mfano bwana, wazee wa zamani walikuwa tunaishi sana na wake zetu kwa miaka mirefu sana. Kwa watoto sasa hivi wakioana basi mwezi washaachana. Unaona, kwa hiyo unaangalia ile distance tunafanya nini? Mbona inawezekana? Unaona bwana. Ehe. Sasa tunaweza, lakini sasa zetu wanabagua, wanaangalia shakona ni comedy, wanapata zile zana, huyu ni comedy bwana, utamweka wapi? Ah, asafu ameshaisha sasa hivi, haonekani onekani. Hata hiyo Tanzania kuna kitu kama roho mbaya fulani. Unaona bwana, unapoonekana pale sometimes ndo tayari unakuwa umeongoza jina linakuja zaidi na kila kitu, unaona bwana. Lakini mwenzako anakuweza kuonea donge, huyu ukimweka hapa ataonekana kisha tayari miaka nyuma kashaonekana onekana sana, kashafanya maisha tayari. Waache na wenzao wanaokuja hapa mbele nao waonekane onekane wafanye maisha. Sasa ile unaua sanaa, unaona watu waone, inawezekana kwamba tu ushaonekana zamani, uwezekane uonekane tena na sasa hivi, kwa sababu mbona wasanii wa nje mpaka leo bado wazee wanaendelea kuact vizuri tu, na ukipata cha leo unamweka hapa, njoo hapa, njoo hapa. Unaona bwana. Hawezi wakatunga wenyewe, hawezi kuandika story na nini, lakini wanapewa company na wale wanaandika story, bwana njoo bwana, chukua milioni kadhaa hapa bwana, na upate maisha safi, lakini historia safi, fanya fanya hivi. Ndio zetu wanaga, lakini sisi wenzetu bwana, au bwana kashapiga hela muda mrefu bwana, kumbe maisha ya kawaida sana, kashaonekana sana mpaka leo bwana KINGWENDU ana jina nini, wacha sio hiyo sanaa iendi hivyo. Hapo ndo unaua tasnia nani ya filamu. Kwa sababu kwa mimi na vitu vyangu, mimi na vitu kiniweka sasa, ukileta kiniangalia kinitengeneza sasa, nikisimama sasa na vitu bwana, mimi sitaki ongea vile, hebu ongea kama baba, ongea kama mjomba, ongea kama baba wa familia. Ya usio bwana. Inakuwa inatakiwa hivi, unaniandikia script bwana, script nataka ongee 1 2 3 ili hapa KINGWENDU ongea hii safi. Mbona inaenda vizuri tu.
Lakini kweli tukiacha comedy unaweza ukacheza kama baba serious watu wakafurahi.
Is very nice, good kabisa. Yeah. Safi kabisa.
Una ushawahi kucheza hiyo filamu labda ama maigizo ambayo ulikaa serious sasa hapa sichekeshi?
Sijapewa nafasi. Nafasi hiyo sijapewa bado. Lakini na imani mimi napo director anaponiangalia nikipewa hizo nafasi safi. Sawa, nakumbuka hiyo nilicheza hiyo serious na ilipendeza sana. Kama unabisha hebu iangalie ile inaitwa Freemason wa Kizaramo.
Freemason?
Wa Kizaramo, Freemason wa Kizaramo. Hiyo nilicheza serious na imependeza.
Tafuta hiyo.
Itafute sikucheza ni serious, mimi tajiri, niko mambo mazuri, lakini nasaidia na mambo ya kifirauni, sisaidii mambo ya kwamba una tatizo labda unaumwa nikusaidie hela, labda una njaa nikupe hela. Mimi nakusaidia kipindi kile kwamba unataka demu labda ukaenjoy, nikulipie guest, nikupe hela ukamlipe demu. Yaani mambo kifirauni firauni. Yaani imeact vizuri kabisa, unaona bwana. Yani safi serious, iangalie Freemason wa Kizaramo.
Umezungumzia swala la OMC hapo, sometimes kwamba JB anakupiga simu ukiwa Arusha bwana kuna kazi hapa na pale. KINGWENDU ana maisha ya kazi nyingine mbali na comedy ama ni MC? Maana hii kwangu mimi ni mpya hii.
Okay sawa, zipo na kazi nyingine kama vile kama unavyosema MC, mimi ni MC. Naona bwana mzuri tu. Na vile vile na vitega uchumi vya hapa na pale ambao kusaidia maisha, kusukuma gurudumu la maisha na familia yangu. Unaona bwana. Kwa hiyo iko hivyo. Iko hivyo. Mimi ni MC na vitega uchumi vidogo vidogo.
Kuna mtu labda anatamani afanye kazi na MC na KINGWENDU, anampataje?
Ya sawa, kama anahitaji anaingia kwenye Instagram kule kuna namba zangu ziko pale. Akiingia Instagram utaziona namba zangu. Wengi wananipigia wanaangalia Instagram. Ona wanapata namba kama vipi basi wanipigie namba. Lakini sasa nikitaja namba wanasumbua kweli washabiki ese, wanapiga yani hawana lolote.
Na kubwa zaidi wanasemaje?
Wanauliza wewe ndio KINGWENDU? Oya we. Bwana wewe KINGWENDU, ukiambia bwana mimi ndo KINGWENDU.
Kingwendu, hebu tuchekeshe kidogo mwanangu. Tuchekeshe sasa nini sasa? Mtu unaweza ukatoa namba, ukapata marafiki wa ukweli, unapata marafiki wachache sana, wanabaki wote wanakukebei nini nini na kwa ile fujo, alafu simu inaisha chaji muda wote, wala kubipu sometimes wanabipu tu. Fujo tu moja kwa moja.
Hamna cha maana.
Yaani nishawahi kuwekaga namba zangu kwenye filamu ina nini, lakini sasa hivi sitaweka na sitataja namba zangu. Waingie tu Instagram kule watazikuta zipo.
Mtu anapiga simu na kwamba mchekeshe.
Ah, hii mbaya sana ese. Mbaya sana. Mwingine mtoto akikeza kupiga simu, una wake wangapi? Mimi sijaolewa, ongeza mke wa pili, ongeza basi mke baba, mimi nakupenda. Sasa nini hiyo? Bwana, inakuwa ni hivyo, sawa.
Sawa, watu wengi wanasema kama wanatupia lawama wasanii wa zamani wa comedy kama na wa nyimbo, tubaki hapa kwenye comedy au filamu kwa ujumla. Wanasema wasanii wa zamani wengi waliendekeza starehe, hawajafanya mambo ya msingi. Wengi hasa hasa wanasema Kingwendu kama kafulia, si Kingwendu yule ambaye tulikuwa tunamfahamu. Lijibu hili la kwanza, ni kweli wasanii wa zamani mlikuwa mnaendekeza starehe, na pale unapomsikia mtu anakuambia Kingwendu kafulia, si Kingwendu yule, hii inakuumiza kiasi gani?
Kwanza kusema wasanii wa zamani tuliendekeza starehe sio kweli kwa upande wetu wa comedy yani. Wapo tunajua waliendekeza starehe, lakini sio kwa upande wa comedy. Upande wa comedy sidhani kama wapo, lakini wapo wenzetu wa Bongo Flava, wapo wenzetu wa Bongo Movie, wanaojiita wenzetu Bongo Movie. Unaona sisi tunajiita Bongo Comedy yani. Kuna watu tunawajua baadhi yao wamechezea maisha, wamefanya starehe, lakini kwa upande wetu comedian nadhani sio kweli. Mfano Bambo amejenga na nyumba yake, Mtanga amejenga na nyumba japo hajamalizia, Senga na nyumba kali tu, Pembe ana nyumba, wote makomediani. Nani Chapombe ana nyumba, Kingwendulile kama hapo unapoona umenioji niko nyumbani kwangu hapa alhamdulillah. Unaona bwana. Nani mwingine pale? Mwogo Mchungu ana nyumba kajenga bamia. Unaona bwana, yule pale Mwogo Mchungu kama watu hawajuagi, kajenga bamia. Kama unaenda Mbande ukipasha kilima kona tu pale kushoto, yuko pale Mwogo Mchungu ana nyumba. Nani mwingine? Nani Joti ana nyumba tena nyingi tu, ana mambo maisha mazuri. Mpoki ana nyumba, Masanja yuko vizuri, ana magari na kila kitu. Unaona bwana, Swebe Nunda huyo hapo. Haya, hao wote kama walikuwa wanaendekeza starehe, ungekuwa na majumba yao, wangekuwa wanaishi majumbani mwao. Sasa hebu angalia baadhi ya Bongo Flava wamechezea maisha kipindi kile, wakipa nyimbo moja kapiga maisha safi, kanunua gari, anauza sura mitaani. Nyimbo moja safi, kanunua gari, cheni kubwa kubwa nene la duniani. Unaona bwana. Lakini sisi bwana tulikuwa tunaomba Mungu tukipata kidogo maisha hiyo bwana 500,000 na show bwana na 500,000 haina noma una meki, na 500,000 bwana na milioni una meki. Lakini tulikuwa tunaomba kwamba tupate maisha tujenge. Hivi tumejenga, tuna nyumba zetu wenyewe safi. Hakuna aliondekeza umalaya, hakuna aliondekeza starehe katika makomediani sisi unavyotuona, labda upande wenzetu. Na mfano ndio kuelekeza watu wa makomedi wote tunakwambia wamejenga. Na baadhi yao wana magari. Naona bana kama sisi tuna magari, lakini bahati mbaya ndio hivyo na ndio hivyo tena, na mambo yameita huko na huko, tumepitia mambo yetu ya makampeni, tumejaribu kule kidogo kutiania na nini, yote tumeongezea la maisha safi, lakini tushamiliki sana magari, kila aina ya magari, Land Cruiser nini tushamiliki, lakini hatuna ile labda mimi nikasema mimi mshamba wa gari hakuna. Hapo nachoona mimi nikipata maisha yangu sawa, inaweza nikanunua gari. Ni muhimu kwa upande wangu, nitanunua tu, niko mbioni. Nadhani si huu mwaka kama utaisha. Unaona bwana, huu mwezi wa ngapi? Wa tano, wa sita unakuja. Sidhani kama mwaka utaisha. Mungu yupo, mimi nitapata gari na shida, isipokuwa tunaangalia na vitega uchumi. Je, huko mbele baadaye msanii una watoto na familia, una mtazamo gani? Watoto wako watafaidika vipi? So jina jina tu Kingwendu na nini, umejenga kijumba hicho na nini, basi umetulia, watoto ndio unalisi nyumba. Lakini unataka una vishamba, unalima kidogo, kuna mashamba unaangalia, unaona bwana. Unakuwa una baadhi ya vitega uchumi hapa na pale, ndio maisha yanakwenda. Lakini ukipata hela yako unakimbilia kununua gari, ukipata hela unakimbilia mademu, starehe. What happened my friend? Ni problem.
Sawa, Land Cruiser, Crown na Vitz kama Passo kama sikosei ni miongoni mwa magari ambayo Kingwendu alishawahi kumiliki. Kipindi hiko. Kwa sasa Kingwendu hana magari haya. Usafiri wake kawaida ana Bolt, Apate kujistiri bodaboda. Mtu anapokwama kunyoshea kidole, yule ni KINGWENDU alisha kumiliki design fulani ya magari, kwa sasa anapanda pikipiki ama ana Bolt, yule kafulia. Hii kauli inakuumiza kiasi gani?
Ni kawaida kwa sababu hata huko nyuma nilikotokea mimi nilikuwa sina nyumba, nilikuwa sina gari, nilikuwa tena pache la ardhi, ni kawaida sana sana. Unaona bwana, lakini japo nimefulia, lakini tayari mimi naishi maisha mazuri tu ujue. Silei na njaa wala wanangu wala na njaa, wanangu wanasoma wote. Ehe. Na mama mmoja na watoto 7, so msanii malaya unavyoniona hapa nilipo, sio na mwanamke huku, sina mwanamke huku, si hivi, hapana. Na nishasafiri sana East Africa na duniani pia. Naona, lakini sina mwanamke wa nje. Mimi mwanamke wangu ni mke wangu ambaye niko naye hapa, mama maua wangu, na kanizalia watoto 7 sasa hivi. Wa 7 sasa hivi ana mwezi mmoja.
Naomba turudie kauli, umesafiri nchi nyingi lakini huna mwanamke wa nje.
Sina mwanamke wa nje na wala sijazaa na mwanamke wa nje. Unavyoniona. Wewe unadhani nimefulia sawa, lakini nataka naishi niko nyumbani kwangu, maisha yanaenda. Lakini silai na njaa hata siku moja, na tasnia yangu ya sanaa hapa every day mimi naingiza hela. Sina shida. Mwanangu mwenyewe hapo mmoja kunioji uongo, uwezi kuniacha hivi hivi. Lazima utoke hata na laki, bwana mzee usumbufu, laki moja hiyo hapo. Unaongopa? Hebu niambie. Mimi unanionyesha kidole nimefulia, nimefulia kwa kipi zaidi? Ni maisha tu ya kawaida. Na mimi siwezi nikafulia kwa sababu msanii usimunyoshe kidole hata siku moja. Sasa msanii najiamini kama mimi. Wakati wote ule. Wakati wote naweza kukuta mambo yanaenda vizuri. Kwa sababu ni msanii na sababu na Instagram pale ipo account, nina account ya YouTube wananiona, inawezekana katokea kampuni ya Vodacom bwana tunakuomba kwa tangazo, inaweza katokea kampuni ya Tigo bwana tunakuomba kwa tangazo tukutesi na kuaje, inaweza katokea kampuni ya Airtel, ikatokea kampuni ya Zantel, naona makampuni makubwa makubwa, anatokea mheshimiwa pale kampuni za Azam waweza kaniita pale nikatangaza mabiashara na nini. Hasa wewe mimi msanii usinichukulie mimi msanii nimefulia kihivyo. Mimi nishaambiaga sana miaka yote mimi ni msanii na bado naendelea kuwa sanaa, kwa sababu msanii kama dereva. Dereva hata azeeke vipi ukimweka kwenye msukani anaendesha gari. Dereva hata alewe vipi ukimweka kwenye msukani anaendesha gari. Msanii hata alewe vipi ukimweka kwenye kamera anafanya vizuri. Msanii hata anaumwa ukimweka kwenye kamera anafanya kazi. Unaona bwana, hata azeeke vipi. Tena tunazeeka na ujuzi wetu zaidi. Unaona bwana. Kwa hiyo usinikisie kabisa kwamba kwa upande wangu nishakelele kwamba KINGWENDU maisha magumu na mimi niko vizuri.
Ulihesabu hapa miezi kadhaa mbele uende kununua gari. Gari gani ambayo tunaenda kununua?
Hiyo ni confidential issue, yani ni siri yangu kwa sababu mimi sichaguagi gari, mimi naangalia kwamba gari ipi inanifaa nzuri, iliyokuwa ya juu juu kama Land Cruiser ndio gari kwa sababu mimi sina vishamba shamba vyangu kule nyumbani. Naona bwana Kisarawe huko. Sasa nikipata gari ya juu juu hata mvua za masika na haina shida. Ila sasa hivi natafuta gari ya manual. So automatic. Natafuta manual sasa hivi.
Sawa, tupe tu share experience kidogo. Ulizungumzia swala la kugombea lakini mambo hayajaenda vile ambavyo ulitarajia. Nia bado ipo ama kwa nini unahisi ilikuwa vile? Uliona nafasi yangu ipo, kwa nini ulitamani mpaka ukaingia kwenye swala zima la kugombea? Au kwa nini uliingia kwenye siasa?
Siasa nimeingia kwa sababu siasa kwanza naipenda. Umeona bwana? Sasa baada hapo nikaona katika ile wilaya yangu ya Kisarawe kule, mimi kule ndo mzaliwa, nimezaliwa kule. Aza problem, changamoto zote mimi nazielewa vizuri. Sasa aidha kwamba Mungu angenisaidia kuwa kiongozi wao ama kiongozi wa wilaya ile, mkoa ule wa Pwani, basi nadhani kama ni msanii ningepata jina zaidi, kwa sababu ningefanya vizuri sana ili kuonesha mfano kama alivyofanya marehemu. Unaona bwana, kwa sababu uongozi unatakiwa unyenyekevu, uongozi unatakiwa ufanye kile kitu unachotakiwa, na vile vile ujitambue ni nani na majukumu yako ni yepi. Unaona bwana, na uangalie changamoto za wananchi pale, problem iko vipi, unasolve vipi problem. Sasa nikaona ndugu zangu wale wazalamu wenzangu wa kule, mimi ningelikuwa kiongozi, kuna baadhi ya vitu wangefaidika, mfano maji. Maji ni problem sana, maji. Barabara ile unaona kama vile barabara wenzetu wote barabara zina lami yake, kule barabara za halmashauri zote hamna kitu, barabara kubwa zile ni barabara za mitaani hamna kitu. Haya, kikubwa zaidi ya hospitali ni shida kweli. Hospitali unaenda kilomita 5, kilomita 10. Pale unaweza kutengeneza hospitali kwenye kata, lakini hospitali ile ile kama kizahanati ama kidispenso Naona bwana, kuta hakina wauguzi. Sasa kule vijijini shida, muuguzi mpaka umpigie simu atoke nyumbani kwake kule, kuna mgonjwa huku, ndo aje kutibia. Lakini aidha mimi ningepata jukumu hilo au ningepewa ridhaa hiyo, nadhani hivyo vitu ningesolve, kwa sababu lazima hospitali kuwe na nini, kuwe na wauguzi. Unaona bwana, shule kuwe na nini, kuwe na walimu. Unaona bwana, sasa hospitali ipo au dispensary ipo, lakini muuguzi hayupo. Muuguzi unampiga simu analima yuko shamba. Sasa kama mgonjwa kwa mahututi, unakuta mgonjwa anawezekana akapoteza maisha, alafu muuguzi yuko mmoja. Muuguzi anakuwa yuko mmoja, wakati watakiwa wawe na daktari wao wasaidizi wa daktari ambao ndio manesi. Bwana, watakiwa kama ni mwajiriwa wa hospitali, unajengea hata nyumba za wauguzi pale, watu wanakaa pale, hata mtu akitokea nani mgonjwa, muuguzi yule pale kwa karibu. Unaona bwana, inakuwa hivyo. Sasa mimi ningefanya hivyo, lakini sawa na Mwenyezi Mungu amenisaidia, nilipita vizuri. Nashukuru sana wananchi wangu wilaya ya Kisarawe ile wamenichagua vizuri sana, sema ndio mambo ya kwenda vile kula zikutosha, siwezi kunani. Ila sasa niwaambie tu kitu, nimerudi, nilikuwa kafu kipindi kile kia sasa hivi nimerudi, niko CCM. Sema sijarudi rasmi, lakini ninakaribia kurudi rasmi. Nimesharudi tayari, ila bado sijarudisha kadi. Ninakaribia kurudi rasmi kabisa. Nategemea kwenye kampeni za mama, nadhani kule ndo narudisha kadi, narudi rasmi zaidi. Lakini sasa hivi mimi ni CCM, siko tena kule.
Sasa hivi wewe ni CCM, haupo tena kule. Tutarajie 2025 na unakwenda tena kuitafuta tiketi kwa kiongozi wao.
Sasa ndo nategemea hiyo 2025 inakuwaje, kwa sababu sidhani kama nitagombea tena cheo kile cha ubunge kutokana na shughuli zangu za hapa na pale, na vile vile sitamani kama cheo chochote kile cha niwe labda nani au nani, sitamani kutokana na shughuli zangu za sanaa. Ila mimi narudi kuwa kama ni nani mwanachama, ila inategemea juhudi zangu. Viongozi wananichukulia vipi, labda ni na nini, wananipa cheo cha aina gani na nini, lakini nitaangalia hata hivyo. Unaona bwana, kitu kama hicho. Lakini mimi narudi kule kama nimerudi kama mwanachama wa CCM.
Lakini unahisi utawezaje kumanage kuwa msanii na kuwa kiongozi, na ukitegemea kwamba wewe ni miongoni mwa wasanii wa Kongo na wakubwa, una mambo mengi kichwani, watu wengi labda ungehitaji vitu vingi sana kutoka kwako, ungewezaje kuwa kiongozi na kuwa mwigizaji?
Inategemea, labda mimi ningechagua labda niwe nani, kwa sababu inaendana na sanaa. Mimi ni msanii, kwa hiyo kiongozi inataka uendane. Aidha ningekuwa ni mwenyekiti labda wa sanaa katika wilaya ile, ama afisa utamaduni katika wilaya mkoa ule. Naona bwana, huko sasa ndo ningeendana, kwa sababu cheo changu kinaendana na kazi yangu, kwa hiyo ninaweza nikafanya. Naona bwana, nikaanzisha labda grupu, kuna ni kikundi kikubwa sana cha nani, cha uigizaji ngoma si na nini katika wilaya ile, nikakuza vipaji vya watu. Wana vipaji kule, lakini hawajui wavipeleke wapi, lakini kumbe kiongozi wao yupo, afisa utamaduni yupo, labda mwenyekiti wa michezo na utamaduni ndo niko pale, unaona. Kwa hiyo unakuta kwamba inawezekana ile wilaya mimi nikainyanyua kutokana na cheo nilicho nacho na kutokana na kazi ni ambayo niliona kama mimi ni msanii, unaona bwana. Kwa hiyo ningeweza kufanya kazi huku na huku, lakini kama unaweza ukapewa cheo kingine ndo kidogo inaweza unabidi uamue kitu, uache huku uende huku, umeona eh? Lakini kutoka mimi ni msanii, alafu mtu anaweza kaniangalia, kiongozi akaniangalia kwamba huyu msanii okay, hebu tumchomeke kwanza katika wilaya yake hapa awe fulani, tuone inakuwaje. Hiyo inawezekana.
Sawa, kuna kipindi bwana tuliweza kukuona mzee wangu kwenye utangazaji. Kupitia kwenye moja ya redio fulani hivi tulikuona kwamba ukiwa unatangaza kipindi cha magazeti. Nilitamani nifahamu kwanza una elimu ya utangazaji na kwa ufupi ilikuwaje hadi ukaingia pale?
Pale mimi sikuingia kama mtangazaji, pale mimi nimeingia kama mchambuaji Unaona bwana, mchambuzi kwa upande wa magazeti. Na kwa vile mimi sana nani tasnia yangu ni mchekeshaji, najua kwamba nafikisha ujumbe, lakini nafikisha na vicheko vile vile, watu wanafurahi, wanaongeza siku za kuishi duniani. Unaona bwana, wakimsikia Kingwendu huyo hapo, nikiingiza zile comedy zangu peni na nini, watu wanafurahi, walifurahi, wamesikia. Lakini sikuingia kama mimi mtangazaji, hapana, kwa sababu sijasomea utangazaji, sijasomea nani. Kwa nimeingia pale kama kuburudisha, mburudishaji, mshereheshaji katika kile kipindi. Watu wakiamka ile alfajiri saa 12 wanasikia joto la asubuhi, wanapata tumsikie Kingwendu, tumsikie Steve Nyerere, tumsikie Masanja, tumsikie Swebe Nunda, tumsikie nani anaongea. Bwana, unaona. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunasherehesha pale kwa mikataba maalum. Unaona, kwa hiyo mkataba ukawa umeshaisha na mimi nikawa nimeacha pale, na wamesema kwamba wataka tena niingie tena mkataba niendelee. Nikaambia na shida iko pamoja, sio mbaya, isipokuwa tunaangalia na maisha jinsi yalivyo. Unaona bwana. Lakini mimi nimeenda pale sio kama mtangazaji.
Hakuna tofauti yoyote kati ya wewe na Majizo kwa sasa?
Hakuna na wewe, yule mshikaji sana wewe. Yule kwanza alikuwa meneja yangu long time kipindi cha Mapepe, yule ndo kanikuza ile Mapepe mpaka Mapepe imejulikana, mpaka mimi naenda duniani Ulaya wapi kwa ajili ya yule Majizo. Feshizo kipindi kile wameunda kundi inaitwa kwa Fujo DJs, kwa Nyuki, si Nyuki DJs kipindi hicho. Unaona bwana. Kwa yule bwana mdogo mimi ndo kanifanya mpaka leo nijulikane zaidi. Soma Mapepe ndo imenifanya niwe juu zaidi. Niongezee nani CV pale.
Moja kati ya nyimbo zako ambazo zilipendwa sana.
Na afu hata vile vile mimi sendagi hivi hivi, lazima nipigie simu ni nani bwana Kingwendu njoo Majei. Piga simu bwana mtume tu bwana mpigie Kingwendu aje tuongee hapa. Anapiga simu bwana mzee wangu vipi bwana, moja mbili upo Dar es Salaam nipo, au uko Mwanza niko Mwanza, ukirudi tuonane basi yeye. Safi, naenda pale tunapanga mipango tunasherehesha maisha. Yes.
Mzee wangu wewe ni msanii, alafu naweza nikasema wewe ni mtangazaji kwa sababu ulishawahi kufanya kazi ya kutangaza. Tunafahamu hivi karibuni msanii Alikiba amefungua redio yake. Hapo awali palikuwa pana redio chache, Wasafi, EFM, Clouds na zingine nyingi, lakini sasa hivi kuna mpya Crown FM. Maneno yamekuwa ni mengi, watu wanasema Alikiba sio mtu wa kutrendi sana, sio mtu wa fujo nyingi mtaani, huenda redio yake isifike mbali. Nataka nifahamu kwa experience yako hili unalionaje? Kwa hiyo redio Alikiba Crown haitaweza kwenda popote?
Unajua kila mtu ana msemo wake na kila mtu ana mtazamo wake. Kwanza ujiulize kwa nini isiende popote. Unajua kitu kama hiyo ni biashara. Business ni matangazo. Unaona kama anaipromo vizuri, kama zipopromotiwa hizo redio nyingine, naona bwana nini anapata watu wa kupromo, mbona anafika mbali na inaenda. Kwani zilifanyaje vizuri kama huyo Wasafi? Silikuwa imeanza tu hivi na hivi kama rafiki yangu Majesi, ilianza kawaida tu. Naona bwana mpaka sasa hivi ana redio na TV. Kwa hiyo inategemea na yule mwenye chake. Kama atapuuzia ni kweli atakuwa afiki popote, lakini kama atakazia mkazo bwana anahitaji mimi nifike pale, anafika. Inaenda mbona vizuri tu.
Kuna ofa imekuja hapa Kingwendu kafanya kipindi cha magazeti Crown FM.
Soma gazeti chochote kile, tusema nani wewe Kingwendu, buni kipindi chako chochote kile. Buni kipindi. Mboni safi tu, haina shida. Fresh. So unaona kwenye magazeti basi ukaenda kwenye magazeti chochote kile.
Kipindi chochote
Nilivyokuambia mimi ni msanii ambaye kwamba sio comedian, napiga mpaka serious. Kwa kipindi chochote.
unaweza kutangaza taarifa habari?
Sasa taifa habari kitu gani? Si vipengele tu na herufi zile kuzitaja zinavyotakiwa. Kwani kitu gani? Unatulia kabisa. Dar es Salaam. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, ai wewe acha bana.
Huenda Alikiba akaiona hii ikawa na sababu ya wewe kukuita. Akasema Kingwendu ana kitu, acha nifanye naye jambo.
Akiba akiamua kuniita nani, nitasema mpaka nifanye chochote kile. Wakati wote akiamua mimi niko free of charge tu fresh. Yeah.
Sawa, kumekuwa na majina mengi sana ya uchekeshaji siku hizi, watoto wadogo na chipukia chipukia, wapo wengi, kina Ndaro, kina Eliudi. Huku kuna wale ambao wanafanya kwa sababu walishawaona nyinyi mmewatengenezea njia kina Kingwendu. Nataka nifahamu kuna yeyote ambaye alishawahi kurudi nyuma na kukupa maua yako mzee wangu na kuheshimu na naheshimu kile ambacho umekifanya kati ya hawa ambao makomedian na sasa hivi vijana wadogo wadogo?
Nani?
Kuna yeyote ambaye kashakuja kwako na kukuheshimu, kukuambia mzee napenda unachokifanya ama nathamini kile ambacho umekifanya, umetengeneza njia kwa wachekeshaji sasa hivi tu mambo yanaenda?
Ni wengi tu.
Wengi tu wameshanishukuru sana, mfano mmoja hapo Mkojani. Mkojani naishi naye kama mwanangu fresh kabisa. Huyo ni mmoja wapo kuleta shukrani kwangu, na sio shukrani ya mdomo tu, shukrani nyingi tu ya upendo zaidi na kuniweka kwenye filamu zake na kucheza vizuri, na mpaka sasa hivi ana filamu nyingine anaiandaa na ashanipigia simu juzi kati, atanitafuta na sini nyingi kama 20 na kitu. Kwa maana huyo ni mmoja kunipa shukrani. Wa pili alikuwa Tini White. Huyo pia. Watatu mwanangu mwenyewe tarehe 26 naoa Mkojani, huyu mwanangu Zingo tarehe 26 mwezi wa 6 nadhani. No, mwezi wa 5.
Tabata.
Unaona anaoa. Kwa hiyo hao wote walileta shukrani, baba asante sana bwana, nashukuru mpaka leo tuko naona bwana. Hii wapo.
Lakini kwa hao wadogo wadogo nani ambao unamkubali sana ambao unawafahamu tukatoa lika la kina Tini White na kina Mkojani?
Wadogo wadogo. Mimi nadhani wote wanafanya vizuri tu. Sio kitu kama kizamani zamani tena mkubali fulani ukaonekana umependelea sehemu hapa, lakini wote wanajitahidi, sema wanatumia nguvu tofauti na sisi kipindi kile tuna relax. Mtu akikuangalia anacheka anafurahi, lakini ukimwangalia sasa hivi vijana sasa hivi ukimwangalia hivi akipanda jukwani mpaka afanye kitu. Mpaka afanye kitu kweli mpaka umfurahie. Hata akachukua hata nusu saa wewe usicheke, akachukua hata dakika 10 15. Naona akajibaraguza, akapiga chini, akalala, akafanya hivi mara akafanya hivi na nini, lakini bado haikuchekeshi.
Mara kaanguka jukwani.
Mara akaanguka jukwani, mara akajifanya kama anataka kujamba, ni kumbe hamna kitu. Lakini sasa hawa vijana sasa hivi wanatumia nguvu, sema wanajitahidi, ila sasa sisi wa zamani wanavyotuona, ukimwangalia mzee Senga akipanda tu pale pale na lafudhi zake za mwe mwe mwe, tayari wewe mbavu una. Nikipanda mzee mzima pale nikitulia, nikipanda sijaongea chochote, watu wananitathmini kwanza jinsi akiangalia jicho, akiangalia ile michezo yangu ya nyuma na nini na vituko vyangu, tayari watu mbavu wanacheka sana tu, unaona bwana.
Watu wakiangalia jicho bwana.
Lakini vijana sasa wamefanya we, wanazo filamu nyingi, lakini bado ukimwangalia huyu mpaka aongee sana. Na aongea kwa sababu aongee vile vile vitu ambavyo kumchekesha mtu. Toto anaongea ongea tu, si nani kadibaraguza, si mjomba, si kaja kafanyaje, unakuta ni problem. Sema wakaze, wajitahidi zaidi ya hapo. Yeah.
Hivi zile staili za kuanguka jukwani wachekeshaji ambao sasa hivi wanazifanya, huwa unaziona na huwa zinakuchukiza kiasi gani?
Zile sasa na filamu mtu hujamwandikia script anaongea anavyotaka mwenyewe. Sasa ile inakuwa ni fujo na ile inakuwa inaboa, ni problema unapojitupa tupa kujiangusha kufanya hivi. Bora ungekuwa unaweza hata sarakasi ukajitupa tupa sarakasi ukaruka ruka kidogo acrobatic zile kidogo, sababu jamaa ya mtaalamu. Lakini kujiangusha angusha, mara umelia, mara ulifanya unacheka, mara hivi si umevaa nguo za kike, miwanja nini, onekane unafurahisha nguo nini, hamna ile. Comedy haziko hivyo bwana.
Lakini Kingwendu umefanya vitu vingi, umevaa mavazi mengi, lakini nguo za kike hujavaa.
Sijawahi. Ilikuwa kwenye interview moja kipindi East Africa pale, wakati kina Joto wametoka pale, sisi tukawa tunatainiwa pale. Ndio wakajaribu kuangalia nani anaweza akafaa kuact kama ni mwanamke akiwa mwanamume. Ndo akatestiwa wote na mimi mwenyewe nikiwemo, kwa sababu mzee ndo kwanza mimi nikauliza nini mimi nivae nguo za kike? Haya madevu haya inakuwaje? Unafunikaje?
Na ni nyoa.
Mnaninyoa nafanya tuna testi tu hatujue nani anakava. Nikamwambia basi sawa. Ndo nikatesti kwenye kukava, nikajifanya mimi mtoto wa kike, mtoto wa Kizaramo na nini, lakini hamna chochote kwamba sio fani yangu kuvaa nguo za kike.
Wewe na ndevu ndo akasema huyu hafai kwa sababu ana ndevu.
Licha ndevu tu, hata mwenyewe ukiniangalia siwezi kufananisha na mtoto wa kike, huwezi. Si ninywe kipara, si ninyweje nini.
Lakini hawa watoto ambao wanakubali sasa hivi wengi naona wengi wanavaa nguo za kike kwenye kuchekesha. Ili si ipo kwenye usanii lakini.
Kwenye usanii ipo, lakini kwa hapa Tanzania ili wala haikubaliki, basi watu wanaforce tu. Ila sisi hapa Tanzania haikubaliki kwa kweli, hata watazamaji wetu wenyewe au washabiki wetu, jinsi unavyovaa nguo za kike alafu una familia, unaona bwana, unakutathmini, unakuangalia huyu bwana akaamua nini mpaka vile tena unaliweka kike kike kabisa kweli kweli, manyonyo, malipostiki, miwanja sina nini anambie sina nini shoga babu shoga nini. Sasa mimi nasemaga washabiki wako wanakuchukuliaje? Ipo washabiki wakikuita sister fulani Anti fulani, wanakuona kule, wanakuita anti, utagombana, utapimeso anti mimi fulani bwana. Wanakuona kule. Kiukweli kabisa baadhi ya washabiki wengine hawapendi. Hawapendi, na nchi yetu naona nchi yetu ya amani na tumekataa ushoga nchi yetu. Naona sasa unapocheza vile kuvaa nguo za kike watu wanajiuliza wa Tanzania unamaanisha nini? Unamaanisha nini? Ndio una force ushoga uwepo ama vipi?
Naomba tumalize hii ya mwisho. Swaiba yako, kwa sababu ukizungumzia majina makubwa kwenye kiwanda cha uchekeshaji utasema Kingwendu, utasema Bambo, utasema Mtanga, utasema Kina Pembe. Swaiba yako Bambo. Kurasa nyingi sana za mitandao kwa hii wiki inayoisha. Bambo alionekana kwenye nyumba ya Harmonize akiwa anafanya video ambayo ilikuwa inahamasisha kupromote nyimbo ya Harmonize. Maswala yalikuwa ni mengi, lakini kubwa zaidi, siku kadhaa kabla ile klipu, Bambo alikuwa ametoa malalamiko kwamba walikuwa kwenye show Tanga, na Diamond alionekana kwamba watu wa Diamond walikuwa wanamkinga asipande jukwani. Maswali yangu mimi la kwanza nataka nikuulize kwamba kitendo ambacho Bambo amekizungumza ama kitendo ambacho Diamond amemfanyia Bambo, wewe kishai kukukuta na wewe huwa unakichukuliaje, ama umekisikia kile ambacho Bambo amefanyiwa na Diamond?
Mimi nimesikia na nimeona clip moja ambaye Bambo yupo kwa Harmonize amejaziwa bia pale akiwa na mwanamke na ile nyimbo ya Harmonize. Okay, labda turudi nyuma kidogo. Mimi sijui kama Bambo alikutana na Diamond huko Tanga. Unaona bwana, na sijui tukio ile, siwezi kuthibitisha kwamba ilikuwa ni hivi kweli, lakini niliposikia na jinsi ilivyo kwenye mitandao kwamba Bambo aliomba perform labda kwenye show ya Diamond. Naona bwana, na si show ya Diamond, ilikuwa si show ya Mwenge nadhani ya serikali. Sasa nadhani Bambo sidhani kama alikuwa na nafasi ya kuperform, sijui, lakini au kama amesha perform amemaliza, sijui ni wote sasa walikuwepo, sijajua. Sasa labda kipindi anataka kuperform labda Diamond na akataka kuperform na labda alimuomba Diamond naye perform, labda Diamond si alikataa, siwezi jua. Naona bwana, lakini kiukweli sisi ni wasanii na wasanii sisi tuko tunajenga nyumba moja, kwa nini tugombanie vitu? Sasa Bambo kiukweli haikupaswa kumzungumzia vibaya Diamond, haikupaswa kabisa. Naona bwana, kumzungumza vibaya Diamond kwa sababu Diamond ninavyomjua mimi, Diamond hanaga problemu na mtu. Unaona yule kijana ametulia sana, kwanza sio jeuri. Mondi ni mwepesi kukuona na kukulaki na kukusalimia, na hata kama hujaongea shida yote Mondi anakusaidia. Tangu iko kipindi kile tunakutana kwenye mamedia haya, naona bwana lakini sijaona yule mtoto tatizo lake. Sasa unavomkandia Mondi na nini na nini na nini na kuwale, afu wewe kidogo edi yako imeenda tofauti na ile, inakuwa sio vyema. Sasa nikajiuliza, ndugu yangu alikuwa ameonja ama ilikuwa kuwa vipi? Unaona bwana, Mondi ni mtu mmoja mzuri sana, anaga shida na mtu yote. Mfano nikwambie kitu. Kipindi kile marehemu Gurumo kabla hata hajaumwa, lakini Mondi akajitolea kwa moyo wake kwenda kumpelekea usafiri, kwamba ushamwona yule ni mtu mzima na ni msanii na tangu ameanza kazi hajamiliki gari. Unaona, akaona ngoja akamweke vizuri kidogo mzee wa watu. Ile ni imani yake Mondi kweli, kenda kamnunulia gari, lakini bahati mbaya ndio ikachukua kama miezi miwili mitatu mzee amefariki dunia. Watu wakaongea sana, oh, kamuona mzee anakaribia kufa, akaenda kujipendekeza akampa gari. Sio hivyo, ule ni moyo wa mtu. Unaona bwana, Kidena na moyo mzuri sana. Mondi yule pale kwa unavyomuona, Mondi amehifadhi vijana wengi pale, amewasaidia vijana wengi katika tasnia ile ya Bongo Flava. Bwana, walikuwa wajulikani kama sio Mondi wengine wasingejulikana mpaka ile, wangekuwa wanapiga piga majumbani mwao tu huko, wanalapulapu mitaani nini na nini. Bwana, lakini Mondi hakuwa mchoyo wa fadhila. Baada Mondi ukimwendea pale, bwana mzee Mondi, mimi najua kuimba bwana brother, sina nini, anakuambia hebu ni test, hebu imba. Anakuambia tena, hebu anakuambia hebu imba nikusikie. Anaimba, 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 okay basi sawa, jitahidi fanya mazoezi, lakini kidogo uko sawa, haina shida, fanya mazoezi. Bwana, akikuona uko vizuri anakuambia basi tulia hapa. Ingia mkataba, tulia tuimbe. Tufanye kazi, tufanye maisha, au sio bwana?
Mondi yuko hivyo ndo anaga problem. Au ndugu zangu naona sio kina Harmonize huyo, bwana mdogo Harmonize kama sio Mondi. Harmonize kama sio Mondi asingemjua mtu. Asingekuwa msanii mpaka asingekuwa mwimbaji. Alipo anaimba kwamba kama nani ni story najua Harmonize alimfuata Mondi akiwa yuko na perform pale hapa Daylight hivyo, akasikia kwamba yuko kule kwa Mtwara wapi, kwamba bwana Mondi sikufana na perform. Yule dogo akaja kuja pale akamwambia Mondi, bwana mimi modo wako, mimi modo naimba kama wewe modo wako na nini. Mondi akamwambia kweli, hebu panda nipe moja pale. Kapanda kweli, kampa moja tu. Mondi akasema yes, wewe sawa, ingia kwenye gari yangu twende kapate maisha. Kweli Harmonize kaiko nini safi kabisa, kiroho safi nini, kamtengeneza dogo ile pale, kawa amewiva vizuri. Bwana. Leo ndo yuko anajitegemea na nini, yuko fresh, lakini wale wote wametoka kwenye mikono ya Mondi. Wale wote na wao kina Mbosso hao wanakomazwa sawa, wametokea kwenye mikono ya mheshimiwa kule, lakini wale wote wamekuja kukomazwa pale. Hasa Mondi ana ubaya gani?
Mkubwa mwenzako amekosea.
Kwa kweli mimi nasema Bambo kidogo ameteleza. Ameteleza. Alafu baada ya kusema vile, alafu anaona kwamba Mondi ana ugomvi kidogo na yule dogo, naona bwana. Na Mondi anapokuambiaga sio mgomvi. Naona bwana, ugomvi unaotaka watu, lakini Mondi sio mgomvi. Alafu Bambo pale pale baada ya kufanya vile, Bambo akaenda tena kwa yule dogo kule, akatule ni mbaya wake Mondi. Unaona, akaenda kule dogo na huku na huku, naye bwana mkubwa naye akampa shavu, anarekodi nyimbo yake sasa hivi, yani kumpampu Bambo naye fresh. Sawa, hii ni nzuri, lakini usipitie kwenye njia za kugombana gombana. Usitumie mbinu nyingine ukamkandia mtu mwingine kwa sehemu fulani, uende sehemu fulani, afu ukapauka hivi, sio nzuri. Naona bwana, kiukweli bwana mkubwa ameteleza, bwana Bambo sio mbaya. Naona bwana. Kwa hiyo la msingi tu kwamba mimi niseme tu, sio kama labda najipendekeza kwa bwana mdogo. Kwanza babake Abdul mimi rafiki yangu sana pale.
Babake Diamond.
Rafiki yangu sana, naendaga tu sana Mondi ule pana namba zake ninazo mzee Abdul pale. Sometimes ananipigia simu, bwana uko wapi bwana? Sina nini, naenda pale. Lakini mimi historia ya Mondi ninavyomjua mimi yule dogo tangu anakuja kuanza tasnia ya muziki hanaga poroboli na mtu, hanaga shida na mtu yoyote. Unaona bwana? Sikufichi, sio najipendekeza. Mimi siku tumekutana na ni TBC. Ilikuwa ndo ameanza nyimbo yake nenda kamwambie. Aha. Akaitwa pale bado mdogo tu, sasa hivi ana ndevu. Mjomba huyo, unaona bwana. Kukutana pale kule, bwana, baba Kingwendu bwana, mimi nakupendaga sana Kingwendu bwana, nikikuona kwenye TV yani safi sana. Unaona Mondi huyo wakati yeye anajipanga panga kwenda kufanya interview na mimi najipanga kwenda kufanya interview.
Diamond huyo.
Mondi alichofanya bwana mjomba, mimi nawahi kuingia kwenye interview, lakini akatoa mfukoni kanipa laki na kama 120,000. Nauli mjomba kipindi hiko ni
Akaingia mfukoni akakupa 120,000.
so kunipa ile 120,000 kusema labda mimi ndo nimuongelee vizuri Bondi, nisimuongelee mabaya yake, hapana. Mimi Bondi namjua. Hanaga matatizo lidogo. Unaona bwana. Lakini ugomvi wote kumgombanisha si nani na nini, ule wote ni wivu tu wa maendeleo. Unaona bwana. Hasa ukiwa na wivu unakuwa huwezi kuwa na maendeleo. Ukiwa na wivu wa kijinga jinga na kumharibia mwenzi yako inakuwa sio vizuri. Mimi nasema kwamba sisi wote ni Watanzania, naona bwana, na tunatafuta maisha kwenye tasnia ya sanaa kama hivi, waimbaji na nini. Lakini sasa kwa nini sisi tugombane gombane bila sababu za msingi? Kwa nini? Naona kwa nini? Ila tu cha kusema mara ya mwisho kabisa kwamba Mondi anaga baya. Unaona bwana, anaga baya na mtu. Unaona bwana, wamwache tu kijana watu aendelee na maisha yake kama kawaida. Umeelewa vizuri?
Bambo anasema Diamond, watu wa Diamond walimzuia Bambo kuimba kupanda juu jukwani kwa sababu Diamond alikuwa hataki mtu mwingine ashangiliwe sana. Bambo anasema, anadai kwamba yeye ana watu wengi, akipanda jukwani anashangiliwa zaidi ya Diamond, ndio kitu ambacho Diamond alikataa.
Sio kweli. Sio kweli, kwa sababu kuna kipindi cha Mondi. Kwa sababu Bambo sawa yuko vizuri, Mondi pia yuko vizuri, lakini kile hata mimi umenipandisha mimi jukwaani. Na bwana tunamleta sasa bwana Kingwendu asalimie na nini, atuambie atatupa nini siku ya leo. Napanda tunampandisha na msanii mwingine, aidha unampandisha unanipandisha na Diamond.
Na Diamond.
Mimi nimeitwa pale sawa, niko na lakini mimi napanda pale Alafu unajua kama Mondi vipi ana watu wengi, au sio bwana? Wewe unapanda mimi unanifagilia kidogo, unampanisha na Mondi na anakuja naye Mondi au bila, inakuwaje sasa hapo?
Haikuwa sawa.
Inakuwa sio kweli. Sasa kwa sababu umemzuia kwa sababu sini na nini? Hapana, kwa sababu ili labda sio labda Mondi ilikuwa ni tayari zamu yake labda ya kupanda pale, unaona bwana? Na labda nahisi kwamba labda Bambo na tayari amesha perform, ameshamaliza, labda zamu ya Mondi kupanda, nataka apande naye vile vile akawe na Mondi labda pamoja wapige selfie labda na nini na msanii mwenzake na nini, lakini kinyume cha hapo ndio hiyo ikatokea tafulani. Lakini sio kweli kusema labda akipanda Bambo yeye atashangiliwa zaidi, Mondi atakuwa yuko chini. Tasnia sana yote tuko pamoja, unaona bwana? Hakunaga vitu kama namna hiyo, inategemea. Lakini okay, si niseme nini, anyway.
Lakini kwa ukomavu wenu, kwa jinsi ambavyo nyinyi mmejijenga kisanaa, unahisi ili tukio linaweza ikawa ni kweli Bambo kazuiliwa na Diamond au kayatunga?
Mimi siwezi kujua kama ametunga ama amezolewa na Diamond, hapana. Lakini mimi nimeonaona kwenye mitandao ya jamii, na pia hata hivyo nimekaa na Bambo mwenyewe, sababu Bambo niko naye hapa. Bambo alikuwa kule Jangwani, nikamfanyia mpango mdogo wangu, mimi na Bambo kama mapacha. Unaona, nikamfanyia bwana mkubwa wako usije ukaondoka na maji, rudi huko Mbagala. Nikamtengeneza mpango, karudi huko Mbagala. Nikamtafutia kibanda pale, kanunua kibanda fresh kabisa, kakarabati vizuri kabisa, safi, nyumba yake iko hapo, ina bati ya blue. Unaona bwana. Kwa hiyo hatuwezi kusema kwa sababu labda si Bambo labda kakosea ama si Mondi kakosea, hapana. Ni mtafaruku hapa na pale umetokea tu kwamba yule bwana alitaka apande, labda Bambo alikosa nafasi, alitaka kupanda kati Mondi anaitwa labda, au labda Bambo sidhani, labda alitaka ushindani, labda tuone mimi comedian, no, labda mimi ni comedian na yule hapa ni Mondi, tuone nani zaidi, alitaka kufanya hivyo.
Mimi ni mkubwa zaidi
Unaona bwana. Sasa huwezi jua what happened. Unaona bwana nini kimetokea. Sasa kila mtu anaweza akaongelea lake, lakini kiukweli hata kama imekuwa hivyo, hakiwezi kumkandia msanii mwenzako kamwambia si nini, si Mondi kafanyaje, si nini na nini.
Na unahisi nani ambaye kamfuata mwenzake kati ya Bambo na Harmonize? Bambo kamwomba Harmonize ili amuimuize Diamond au Harmonize kamuita Bambo ili aoneshe kwamba mimi nishamchukua yule ambaye ulimfanyia mabaya?
Wewe kutokana bwana mdogo Harmonize na bwana mkubwa nani wana tofauti fulani, wanatofautiana. Lakini sasa wewe hapo nadhani binadamu wa Tanzania ni tunatungaga tungo inafananaga na ukweli, uongo unafanana na ukweli, umeona eh? Leo hiyo unaweza kufanya mtu kafanya kituko cha ajabu ajabu huko, akakata tu nani, akachukua shingo yangu akaiweka pale, akachukua sura yangu akaiweka pale na kila kitu, afu nikaonekana ndio mimi nimefanya vitu vya ajabu, unaona? Kumbe sio, binadamu wana tabia hizo, unaona. Kwa hiyo hapo nadhani sijui kama Bambo baada ya kuona vile bwana ana ugomvi naye, niende kwa Harmonize nende nikamuelekeze zaidi, ama baada ya kusikia kwa Harmonize labda alimuita, unaona.
Ni mchome.
Hasa hiyo sisi wote hatujui, unaona bwana. Lakini maisha haya ya sanaa tunaisha namna hii sio nzuri.
Lakini Bambo umekutana naye baada ya ili lote kutokea, hamna chochote ambacho amekwambia labda simpendi Diamond kwa ile ambayo umenifanyia, ama nampenda sana Harmonize kwa ukubwa wake?
Amna tena nikwambie tu kitu, Bambo amejirudi hapa juzi kafanya interview kwamba amemwomba thamani Diamond.
Bambo anajua kama amekosea.
Tena sio juzi, jana. Jana tu, jana amefanya interview kwamba kumwomba thamani. Na mimi nikamwambia mwanangu Bambo, tuangalie maisha bwana. Tusiwe tunataka labda kupata chati kwa mambo haya nani ya mitandao, yani sio nzuri. Tuishi kama vile zamani. Sisi mambo ya mitandao sisi wa nani wa comedian wala hatupo huko, si Kingwendu kafanyaje, si Bambo kafanyaje, wala hatupo huko. Sometimes kipindi cha nyuma alikuwa anatuvizia tu, labda umelewa na kupiga picha umelewa na nini, anaposti yuko amelewa, anakuharibia. Lakini sisi wala mambo ya mitandao hatupo. Sasa mwanangu Bambo, kama mwanangu, tusifikie, tusiende huko. Kumbe imetokea bifu fulani na nini, wakajua hiyo ni mambo ya mitandao, kumbe kitu cha ukweli kilichofanyika. Unaona bwana. Kwa hiyo tusiende mambo ya mitandao. Kama vipi bwana, sisi tunafanya kazi fresh, tunaendelea kutrend kama kawaida tu.
Sawa, by the way tumalize la mwisho, zungumzia chochote kuhusiana na nyimbo yenu ambayo umeimba wewe na Bambo. Moja kati ya nyimbo ya vichekesho ama nyimbo ya comedy ama nyimbo ya wasanii wa comedy wa zamani lakini imefanya vizuri sana kwenye mitandao ya kijamii.
Sawa, kama nilivyokuambia Bambo ni mwanangu. Bambo ni pacha kabisa, kwamba Kingwendu na Bambo ni mapacha na niko naye Bambo nyumbani kabisa, ni ndugu sasa hivi kabisa, tofauti na vile. Kwa hiyo baada ya kufika Bambo kumpokea hapa, Bambo akasemaje, bwana brother, hebu tutengeneze kitu ili wajue kama sisi tuko pamoja. Nikamwambia sawa, mimi nikatunga nyimbo yangu ile ambayo kwamba nani kajamba. Nikamwambia mwanangu twende studio. Nikamtengenezea mistari mwanangu Bambo, ingia humu, ingia humu, ingia, mimi naingilia huku. Mimi nikaingia mistari ya Kisukuma. Mimi ni Mzalamu lakini Usukumani kule nimebadilika. Kwa tumepiga comedy. Unaona bwana? Yaani tumewachekesha watu kupitia tunzi. Unaona bwana? Sisi nyimbo zetu tunazoimba ni nyimbo ambazo za kumfurahisha mtu. Sio nyimbo za mapenzi zinazoimba, si mpenzi wangu I love you, umenikimbia mpenzi, hapana. Mimi na Bambo tukiimba nyimbo, ujue kwamba kuna vichekesho ndani yake. Tunamchekesha mshabiki wetu kupitia vitu mbalimbali. Unaona bwana, serious comedy, bwana. Nyimbo kama hizo tunatunga hivi nyimbo, mtu akisikia pale Kingwendu, hivi nani kajamba? So huyu amekula mandondo, kachanganya na mayai, basi kaleta balaa. Hivi ni nani kajamba? Unaona, inaleta la duniani. Unaona bwana. Sisi ndio tulivyo, na ndio maana nakwambia Bambo niko naye na hii nyimbo ambayo tayari ipo mtandaoni, mimi nimeshaitupia iko mtandaoni. Ila kikubwa tu mimi naomba kampani. Kampani sio tena mtu nafikiri mtu mshabiki amesha, yani msanii amefariki dunia ndo naita kampani yako msanii, kitu nampenda sana msanii yule bwana kafa tena Kingwendu hayupo duniani. Hebu jaribuni kwanza kuniweka sawa sasa hivi kabla bado. Kwa sababu nyimbo tayari iko mtandaoni. Na akaunti yangu nimeshasema kwamba nimeingiza YouTube, nimeupload YouTube, mwenyewe nimeupload nyimbo iko YouTube, unaona bwana. Inaitwa pale Nani Kajamba. Na ni nzuri video kabisa na audio pia nime upload. Ile audio nimwambia upload Bambo. Audio ka upload Bambo, video nime upload mimi. Ndio ujue si ni mapacha.
Ni nyimbo yenu ngapi ya kufanya pamoja hii?
Hii ni nyimbo kwa mwaka huu, ni nyimbo ya kwanza.
Na mapokeo yake yapoje watu baada ya kuona Kingwendu na Bambo wamekuja na video mpya?
Ni nyimbo ya kwanza kwa mwaka huu ndo tumefanya featuring na mwanangu Bambo, lakini mapokeo ni mazuri sana. Naona ni mapokeo ni mazuri sana. Isipokuwa tunaomba tu company media zicheze hizi nyimbo ili kuna sisi kutuweka pale vizuri, kwa sababu unapocheza pale watu wanaposikia Bambo Kingwendu Bambo, wakicheza video kama vile pale Bambo Kingwendu, naziona kule media zinacheza nini safi, unaona bwana, inakuwa ni safi, ndo tayari pale wanatuzika vizuri kwamba hata siku ya siku hatupo dunia tayari watu zetu washatujua sana, na ni kila tunachokifanya wanatupa support, unaona bwana. Kwa hiyo zichezwe media, kwa sababu pale uki download pale ukiandika Kingwendu GTV inakuja video quality kabisa pale, una download unacheza kwenye media pale, aidha East Africa pale bwana Channel 5 una download na Wasafi, umeona inachezwa pale TVE, ITV, Super Brand Long Time TV yetu hiyo hapo, bwana Azam TV, naona bwana pale UTV inataka chezwa pale na nini, inakuwa inaleta la kwamba kumbe wana kwamba sio kama vile zamani.
The super brand.
Ukiona nyimbo yako inachezwa katoa hela huyo. Ukiona pesa nyimbo inachezwa katoa hela, ndio maana nyimbo yake imepoa airtime. Hapana, tupendane kama sisi watu wazima tupo kama hivyo, wakituonaona huko na nini uongo. Hata wasipotuona kwenye filamu tunajitahidi kwenye nyimbo kuwachekesha kutumia nyimbo zetu. Unaona bwana. Wanapoona tunacheza watu wazima tunacheza mle tunakatika katika na nini, inapendeza, inaleta raha duniani, mtu unafarijika, unaongeza siku za kuishi duniani. Kwa nini wasitupe kampani jamani, kule nyimbo zetu zikachezwa kwenye media hizo? Kwenye radio, kwenye TV kama hivyo. Sasa watu wanapata la dunia, mnatuficha ficha. Tusifanye hivyo. Sisi ndo kama hivyo unapotuona. Tunataka tujulikane zaidi East Africa na wapi, ili tuendelee kuwapa burudani watu zaidi isishe. Unaona bwana, tunatoka huku tunapa burudani kwa upande huu. Upande huu tunachekesha, lakini tunachekesha kwenye nyimbo napo mnapata la duniani. Unaona bwana?
Sawa, zungumza na chochote ambacho hujakizungumza kwa mashabiki wako, watu ambao wanapenda kile ambacho unakifanya kila siku.
Nasema kwamba mashabiki wangu kwanza msichoke, tuvumiliane, lakini Mimi nina kitu kizuri sana kuwaleteni kwenu, haswa mimi na Bambo. Unaona, kuna zile comedy zile ambazo hamjaziona, lakini sasa hivi mtakuja kuziona. Kuna filamu ambazo tunatengeneza na Bambo, mtakuja kuziona fresh na tunadika, tuko vizuri tu. Unaona, kwa hiyo msichoke mkaanza kuuliza maswali, mbona tuoni jamani, mbona tuwaoni? Sasa na pia mtoe maoni yenu vile vile kwa media kama hizo Bambo na Kingwendu tunafanya vizuri. Naweza tukafanya movie yetu nzuri tu, lakini wakai crash. Naona bwana, kuna wazee bwana washakulaga sana maisha huko mbele. Kuna tabia hiyo, bwana washapata hela si na nini, washajulikana, tuwaoneshe na wengine wajulikane na wengine. Yani unajua mtu anapofanya vizuri basi mnyanyue zaidi. Unakuja sawa wapi na sisi wa zamani ukifanya vizuri basi anyway washabiki wanahitaji, Watanzania wengi wanataka sisi watuone kama vile zamani, lakini hawana nani, tunashindikana kuonekana kule, watu wasanii wenzetu wanatubania, ukweli tuseme. Sisi wengine hatujui kuandika story, sisi wengine hatujui kudirect. Sisi hasa ukikaa kama uandiki story, hujui kuandika story, unapotea tu na sanaa yako imekaa unapotelea huko. Lakini kipindi kile sisi watu walikuwa wanaandika mastori, wanatushirikisha hapo, Kingwendu cheza hapa, Kingwendu utaongea hii. Ni filamu yote ya nyuma, hatuna sisi hata tuandika filamu kina Senga, kina Bambo Mtanga, wote tumenyanyuka kwa sababu walikuwa na waandishi wapo wanaandika kama kina Benny Blanco, bwana waandishi wa comedy, kina Mwalimu Kanumba wanaandika nini kwamba bwana hapa hakai Kingwendu, watu watacheka sana hapa hakai. Hivyo ilikuwa namna hiyo, lakini hakuna hata comedy ya nini, sisi tulikuwa tunaandika sisi wenyewe. Labda mimi niliandikaga comedy labda zilikuwa tatu, sawa, zimefanya vizuri, mwanamke mwanamume kazi, mwanamke kazi, nimetengeneza mwenyewe, nimeandika mwenyewe kidogo, nimejitahidi. Na mwana mleavu wa kundi vya kuavyo pia nikaandika mimi, imeenda. Afu na nyingine nimeandika nini, nimesahau kidogo, okay, unaona. Lakini sisi tumetrend kipindi kile, walikuwa watu wanatuandikia, wanatushirikisha kama unavyoona vile JB ametengeneza fulani yake, asema hapa nitamweka Kingwendu, hapa nitamweka Bambo, au hapa nitamweka Bwana Senga, au filamu ijayo nitamweka fulani na filamu yako nitamweka fulani, tuone utamu uko wapi. Unaona, ndipo unapokuwa kina Cheni walikuwa wanaandika kipindi kile, bwana hapa kwa Kingwendu na nini, naona ndio ilivyo. Akianza ndugu zetu wametutupa, wametuweka kimya, kwamba bwana tuache, hawana jipya hao. Wana tunavyo vipya nyingi tu, kwa sababu director akikuangalia, akikuandikia, si bwana ongea hiki, bwana atakaongea hivi, ongea hapa, afanye hivi. Tunao vipya kwa sababu anayeongoza ni director, ndo anamfanya msanii acheze vizuri pale. Unaelewa? So msanii kama msanii una vitu vyako sawa, ukajiongeza, lakini director ndo anakutengeneza story, wewe unafanya vizuri, kwamba akikueleza utakuwa chizi bwana, utakuwa chizi fulani, au wewe utakuwa umerogwa, au mwizi, baadaye ukawa umerogwa. Hiyo anakutengeneza jinsi ya kikuangalia na zilivyo na story jinsi ilivyo, unaona? Mbona safi? Kwa hiyo sisi tumetrend sana kipindi kile, kwa sababu zetu walikuwa wanatuita bwana kaa hapa. Kama vile tulikuwa na kikundi chetu cha Kaole kipindi ndio ilikuwa safi, bwana kitengeneza filamu bwana hapa Kingwendu mweke hapa, Bambo mweke hapa, Mtanga mweke hapa, huyu fulani mweke hapa, safi na kweli. Kuna baadhi ya watu wanatengeneza filamu zao lakini bila Kingwendu hapa kidogo itakuwa haijaleta ladha. Ndio zile unaona nyingi nyingi zile kwenda bwana Kingwendu tuna sini tano hapo, njoo bwana tuonge na tunaleta sini nyingi, tunachadiana kiundugu ndugu. So kumkomoa mtu nipe milioni 2. Ni hakuna bwana, mimi na sini tano bwana na kiasi fulani mzee wangu na ya haina shida. Kwanza mwenyewe naonekana. Unaona bwana. Alafu pia nitakuwa nimekusaidia na wewe filamu yako ende vizuri. Na wewe pia umenisaidia mimi na familia safi, ndio inapotakiwa. Unaona bwana. Lakini mpaka leo sasa wanatuuliza washabiki zetu, mbona muonekani Kenya wapi? Mbona hatuoni? Mbona Azam pole muonekani? Azam pole kwani vipi? Mbona Azam wekeni kipindi pale Azam? Kaambia na shida. Tuko pamoja, tutafanya kipindi. Lakini wanatuangusha nao ndugu zetu, wasanii wenzetu ambao kwamba wanajua kuandika na kudirect, hawatuiti tena kama zamani.
Yes, bana, ni malalamiko kutoka kwa moja kati ya wachekeshaji nguli kabisa. Kuzungumzia wachekeshaji nguli pasi na kumtaja Kingwendu toka utende haki. Kingwendu, Bambo, Mtanga, Ni miongoni mwa majina ambayo yamefanya makubwa sana kwenye kiwanda cha uchekeshaji. Malalamiko yamekuwa ni mengi, lakini kubwa zaidi ameelekeza kwa wasanii ambao kwa sasa wanafanya vizuri, kwa waandaaji wa filamu, waandaaji wa maigizo. Amesema na wao ni wasanii ambao wanaweza kufanya mengi. Anasema yeye kwamba yeye kama Kingwendu ni mchekeshaji, lakini anaweza akavaa viatu vingi pasi na uchekeshaji. Kama wewe ni mtunzi, kama wewe ni mwandishi, kama wewe ni mwongozaji wa filamu ama maigizo, jaribu kutafuta sehemu ambapo unaweza ukaliweka jina la Kingwendu. Ana mambo mengi ambayo anaweza akayafanya kunako mchezo huo ama filamu hiyo. Kuna baadhi ya majina ambayo amejaribu kuyataja. Kubwa zaidi ni kwa kila mtu aguswe kwa nafasi yake kwamba jina la Kingwendu bado ni miongoni mwa majina ambayo anaweza akafanya makubwa. Mzee wangu, mimi nakushukuru sana kwa muda wako.
Pamoja sana nawe pia, Mwenyezi Mungu akujalie kuweka salama salimina, kuzidishia baraka wa afya. Lakini ni ukweli huo tumezungumza kwa sababu sisi tuko tumerudi nyuma, tumerudishwa nyuma na ndugu zetu hawa. Sio kama hawatupendi, basi wanatuona kama tume expire. Umeona bwana? Sio kama labda hatumpendi fulani Kingwendu, umweke Kingwendu kwenye filamu yangu sitaki bwana. Hapana, wanatupenda sana. Yeye wanachukua sisi kwamba tumeshaishiwa, tume expire, tutawekwa wapi? Au sauti ile imepitwa na wakati. Kile tuna sauti nyingi. Mfano mimi nina sauti nyingi, unaponiweka popote pale nacheza tena utalizika kwamba hapo mzee kweli kacheza. Finishing. Asante sana kwa hilo.
Ebra, ni mahojiano na Kingwendu mzee wangu hapa. Tumezungumza mengi kuhusiana na maisha yake, safari yake ya siasa, tumezungumza mambo mengi sana. Kubwa zaidi nikwambie tu kwa haya ambayo tumeyazungumza, kama una lolote ambalo ungetamani kuongea ama kucomment, usisahau kuacha comment yako kwa chini hapo. Lakini kubwa zaidi amesisitiza kwa wewe ambaye mfuatiliaji unapenda kile ambacho anakifanya, anapatikana kwenye YouTube channel ya Kingwendu OG pia TV. Pia kuna nyimbo ambayo ameitoa siku kadhaa zilizopita ambayo ameimba yeye na mchekeshaji mwenzake Bambo. Anahitaji support yako. Nenda kwenye hiyo nyimbo, jaribu kuitazama, jaribu kucomment, kulike, ongea chochote ambacho unahisi kitakuwa kimeendana na kile kitu ama ile nyimbo ambayo amezungumza. Akatoa onyo kwa wale ambao wanapenda kutumia jina lake kuweza kupata chochote, anaomba muache hicho kitu kwa sababu yeye anatumia energy, anatumia sanaa yake ambayo amepewa na Mungu. Na wewe unaweza kufanya chochote kupitia wewe, lakini si kwa kupitia jina lake. Mimi nikwambie tu, kama ndo mara yako ya kwanza kutazama video kunako YouTube channel ya Nyundo TV, usiache kusubscribe. Thanks for watching.
Sasa kuna la mwisho labda niongee.
Malizia.
La mwisho ambayo kidogo sio zuri. Kuna washabiki baadhi yao wana comment vibaya, alafu kuna mshabiki mmoja sijamkalia jina, anasema we Kingwendu huko kwenye kuimba unaimba kitu gani huko? Hebu usituzingue bwana, unaimba imba nini bwana? Wewe simama kwenye fani yako kutuchekesha na nini. Nimwambie tu kitu labda, mimi naimba sio naimba mapenzi ama si naimba kitu gani? Mimi naimba kitu cha muhimu cha kukuchekesha wewe hapo. Unaona bwana? Mimi tungo zangu ni za ucheshi. Naona ni za comedian, hip hop comedian, unaweza kusema kwamba comedian bongo flavor. Unaona bwana? Kwa mimi ninachoimba wewe unacheka. Unaona mimi nasema na wewe vipi unanitazama usoni? Haja imekubana zamahani, nenda chooni bwana, usende hivi hivi na kopo lako mkononi, bila ya kusahau toileti pepa mfukoni, ila jiangalie usitoke na kinyesi mkononi. Watoto ukishtukia mwanangu atakukalia kooni. Oya oya, katoka na kinyesi. Ni tungo ambayo kwamba tayari nimetengeneza, kwanza kuna ujumbe ndani yake, nimekutahadharisha na kwenda kule uende na toilet nani pepa, uenda bahati mbaya maji kule hayapo au yamemwagika kwa bahati mbaya, lakini unazama toilet zako pepa mfukoni ukisafisha ili utoke kuwa uko vizuri. Ukitoka unanuka kinyesi, watoto wakikustukia watakuzomea. Unaona, ni moja tungo ambayo kwamba ni ucheshi na ina ujumbe ndani yake. Au unavyoniambia mimi wewe kunya kuimba sofa ni yako, wewe chekesha tu, kwa nini sio kichekesho? Ngoja cheka hapo, nimezungumza na nyimbo ina utungo soni. Haja imekubana, tafadhali nenda chooni, usende hivi hivi na kopo lako mkononi. Tena usisahau toileti pepa mfukoni. Huenda bahati mbaya maji yatamwagika chooni, ndipo unapozama toileti zako mfukoni. Ila jiangalie usitoke na kinyesi mkononi. Watoto ukishtukia mwanangu atakukalia kooni. Na vina vimeingia humo.
Ujumbe umefika bwana. Wewe ambaye unasema kwamba Kingwendu mistari yake inakuchosha ama aache kuimba, ujumbe umekufikia.